Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Leo ni siku muhimu sana kwa msanii Gabo, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye Bongo Movie, lakini pia tushaona kazi zake nyingi sana. Ikiwa leo ni siku yake anasherehekea kutimiza miaka kadhaa, sisi ni miongoni mwa watu ambao tumealikwa na tumefika hapa kwa ajili ya kushuhudia zile surprise kutoka kwa wife wake ambazo amezifanya leo. Kwanza hongera sana. Asalamu alaykum kwanza.
Salamu Allah, nashukuru sana.
Hongera sana kwanza kwa kutimia miaka kadhaa.
Asante, shukran sana.
Surprise inaonekana hujazoea kabisa, na nadhani ni kwa mara ya kwanza unapata surprise, lakini pia ni birthday yako ya kwanza ukiwa kwenye ndoa.
Yes, of course, kitu cha kushtukiza na inategemea nani amekifanya, kinafikirisha kidogo eh. Kwa akili yangu ilifikiria mara kadhaa kwa sababu haikuwa ada, hayakuwa mazoea, kwa maana kwamba sikuwahi kufanya hivyo mara kadhaa siku za nyuma. Kwa hiyo yani nikawa kama shock hivi, ila kikubwa nimefurahi sana. Nimefurahi sio tu kwa yeye mke wangu kunifanyia hivi, ila nimefurahi kuweza kuziona sura fulani ambazo huwa zinanizunguka katika matatizo, zinanizunguka katika furaha za hapa na pale. Nimefarijika sana. Ni bora watu wachache ambao wana faida na mantiki kubwa kwa mtu kuliko kuwa na kundi la watu wengi afu wakawa hawana faida yoyote zaidi ya dhihaka kwao, kwa sababu hata falsafa ya simba mmoja anaweza akawachachawiza nyumbu 100, 150, lakini wale nyumbu wangekuwa na mshikamano wakashikana, basi simba asingefua dafu. Kwa hiyo ni bora kuwa na watu wachache ambao wanaweza wakashikana wakajaliana, umefahamu, wakawa na mapenzi ya kweli, unaweza ukafanikiwa sana kuliko watakuwa na watu kadhaa ambao wengi wana uwezo na nini alafu hawana faida yoyote. Hii inaweza ikawa inafikirisha kwenye bongo za tafakuri jadidi.
Vipi kuhusu kiwanja ambacho mlienda kununua? Dalali mmekutana naye na mwenye kiwanja pia?
Bwana, leo waifu kanifanyia kitu kimoja da. Unajua anajua mimi napenda nini, umenielewa vizuri. Of course mimi nimekuwa ni mtu wa kuwekeza sana hasa kwenye maeneo kwa sababu ya culture yangu na nature yangu mimi ya wazazi wangu wafugaji, wakulima wa namna hiyo. Kwa hiyo akaniambia, bwana Kimbiji, kuna 1 2 3, umenifahamu? Basi mimi nikachukua hela, jaza mafuta gari, nikaondoka. Nikafika nikutana na dalali. Dalali alivyoniambia waifu na jinsi nilivyofika kwa dalali, dalali ananiambia tena ni kama kilomita 13 kutoka tena pale nilikoelekezwa. Nikaanza kuingia unyonge. Nikampigia yeye simu nikamwambia bwana, huyu dalali kama ananichanganya. Yeye naye akanitupa vile vile. Hebu subiri basi niongee na nani sijui. Kwa mimi nilivyoshindwa kule ndo nikaanza kurudi. Kwa wakati narudi njaa inaniuma, nikawa nimefika sehemu bwana, naambia baba mdogo bwana tule hapa. Akanipigia simu nyingine kuniambia bwana nyumbani umeme hakuna. Nikaingia TANESCO, kuingia TANESCO naambia umeme umenunuliwa jana. Mimi nilinunua umeme 30,000. Yeye ananiambia amenunua 3,000. Inasoma unit 84. Naona pale huu umeme hauna vipi? Mtoto analia, kabidi nije zangu home. Fika home ndo nakutana na vitu kama hivi.
Honi zilikuwa nyingi sana mlango.
Nilikuwa napiga honi yani kwamba watu wafungue faster. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku kumbe mimi mwenyewe tu nilikuwa najitekenya. Umeona bwana.
Kwanza hongera sana mpaka wife amekupa surprise ama mpaka amekwambia ukanunua kiwanja. It means amekujua ni mtu ambaye una invest sana kwenye viwanja, mashamba na nyumba. So far tunaweza kuwa tuna nyumba kama ngapi hapa mjini?
Kwa nyumba kama nyumba bwana, mimi na nyumba moja tu. Yaani sio muongo, ila tu ardhi ndo siwezi kuzisema, ila viko vingi. Kwa sababu hivi mtu yoyote anaweza kuvifanya. Kwa sababu unaweza kukutana na sehemu unakuta mpaka kuna kiwanja kinauzwa 700,000. Umenielewa vizuri? Kuna heka sasa hivi tulienda mwisho majuzi yale njia ya Bagamoyo unapita Fukayosi, umenifahamu, mbele heka milioni, nyuma heka 200,000. Sasa 200,000 ina maana milioni 1 unakuwa na heka 10.
Unakuwa na 10 zako kabisa.
Kwa hiyo vitu vina ya.
Nimeona siku ya watu ambao wamekuja hapa ni wale wale ambao unafanya nao mambo yako.
Nikajiuliza Gabo ni msanii mkubwa sana. Ukizungumzia wasanii wakubwa kwenye Bongo Movie, obvious wale best actors unakuwepo kwenye listi. Sijaona ile cream ya wale mastaa wakubwa ambao pengine unaweza kuwa unasema nasimama nao, labda mnafanana, ni wa muda mrefu kwenye Bongo Movie, hata kukupost, hata kwenye comment pale mimi nimepitia. Labda kuna lifestyle zako hupendi mambo hayo, ama ni watu ambao unakutana nao kwenye kazi tu na baada hapo mnamalizana.
Of course imekuwa mara nyingi sana mimi nakutana na jamaa zangu kwenye kazi, na kama nafanya jambo langu mimi kama mimi sasa, umenifahamu, huwa unaweza ukaziona hizo sura kadhaa. Kama watu watakuwa hawana ubize wa hivyo, utaweza ukawaona. Lakini kingine pia imekuwa maisha yangu mimi ni maisha fulani hivi kama ya mtu wa kawaida, kwa sababu inabidi watu waishi hivyo pia. Kuna wewe alafu kuna wanayekufahamu. Watu wanamfahamu Gabo, lakini nyuma ya Gabo kuna mtu ambaye amemsimamisha huyo Gabo ambaye ni Salim Ahmed. Sasa mimi naishi maisha ya huyo Salim Ahmed, lakini nikiwa katika kazi zangu nakuwa Gabo. Umenielewa vizuri bana yapo. Kwa hiyo sio mpenzi sana wa kwenda na vitu vinavyoenda vya kimjini, yani kwamba watu mjini wakifanya hivi na mimi nitafanya kesho, hapana. Ingawa hakuna upuuzi wenye upuuzi mtupu, umenifahamu, lakini mambo mengine ya kipuuzi unaachana nayo shekhe.
Na watu wamezoea party kama hizi za birthday, watu wana champagne wana pop up, lakini kuna vinywaji vigumu. Lakini kwenye shughuli yako tumeona kuna vinywaji laini vyote, kuanzia maji, soda soda na nini na vitu kama hivyo. Ni mazingira ya kwako mwenyewe umejipangia since way back, au kuna kipindi tulifika tukastop kuacha vitu kama hivyo, tukaamua tufanye vitu kama hivyo ambavyo vina mwongozo kidogo wa kidini?
Mimi toka nazaliwa kwanza sijawahi kunywa vinywaji vya namna hiyo, la kwanza. Lakini la pili, mwaka wa kuzaliwa ni unakaribia kufa, unaelewa hiyo, unapunguza idadi ya miaka. Kwa hiyo kufurahi kukithirisha kiasi inafikirisha kidogo, watu wanaweza kuona huyu bwana anakaribia miaka fulani alafu anafurahi namna hiyo. Kwa hiyo ni kushukuru. Sasa kwenye vitu vya shukurani, vitu vyote lazima viwe vizuri. Hata Mungu anaelekeza hivyo, kuleni vitu vizuri asa na kunyweni vizuri pia. Sasa kama unakunywa unakunja sura inaweza kawa sio kizuri eh. Kwa hiyo pia hata ukiwa unakula alafu hauridhiki kama unakula nywele pia si kizuri. Kwa hiyo watu kwenye kula vitu vizuri, walivyokula hapa, hata ukiwauliza watasema ni vizuri. Mtu hawezi kusema tumekula vitu vizuri lakini pale imekosa kaivanti, itakuwa sio kweli.
Gabo ni mtu wa aina gani? Pengine kwa mtu ambaye anamuona na anamfuatilia kama shabiki yake, akitaka kumjua Gabo ni mtu wa aina gani na ni vitu gani ambavyo anapendelea sana kuvifanya?
Mimi naweza nikasema nasimama kwenye pande mbili, kawadhi na kazi yenyewe. Umenielewa vizuri, kwa sababu kuna wakati sharti ujibu kawadhi itendeke kazi. Kazi huwezi kuichanganya na ubazazi, yani haiwezekani. Kwa hiyo Gabo ni mtu fulani ambaye anapenda kuonekana kwenye kazi zinazomtambulisha yeye kama yeye. Yani yeye ni muigizaji, watu wamemfahamu huko, anapenda pia kuonekana na kujulikana sana huko. Unaona maisha ya wacheza mpira, mimi na enjoy sana maisha ya wacheza mpira. Hata posti zao, mtu anaposti, anafunga goli, unanielewa eh? Yani na enjoy yale maisha kwa kweli. Umenifahamu vizuri bana. Wale jamaa ukiwafuata nyuma ya maisha yao ni watoto fulani wa kiuni sana, mabrazameni sana, lakini hawapendi kuonesha maisha yale. Umenifahamu vizuri, akiposti yuko na wenzake, labda amefunga goli na vitu kama hizo. Kwa hiyo watu walimfahamu vile na anaamua watu waendelee kumfahamu vile. Unajua kuna maisha mengine unakuwa unaweza ukawa unawachora watu. Umenielewa? Unawachora kwa kiasi gani? Kwa maana mtu anakupenda, hana kitu, alafu wewe una post last night sijui ulikuwa unakula vitu gani, anakuona jamaa vipi, mbona anaona kama, umenielewa? Kwa hiyo inakuwa inachachawiza akili kwa namna moja au nyingine.
Okay. Mastaa wengi wanaogopa sana kuingia kwenye ndoa. Wewe uliamua, hebu tupe experience kidogo, pengine hata wengine ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa wajue kuna nini kwenye ndoa.
Kwenye ushauri wa kuweza kumshauri kijana yoyote, iwe hata wewe kama umeoa hujaoa, ni kabla hujafikiria utaoa lini, kabla hujafikiria unapiga mahesabu tu ya miaka yako. Tuanze na wewe, una miaka mingapi?
20 kitu hapo.
25, 20 na ngapi, si ndio?
25 hapo.
Sasa kwenye 25 unapiga mahesabu, mimi nitaoa nikiwa na miaka 29 mpaka 30, sio? Ukioa una miaka 30, maana yake mke akiwa na kizazi ni mwaka mzima anapatikana mtoto, una miaka 31. Mtoto ili aanze darasa la 7 inabidi awe na miaka 7 mpaka 6, utakuwa una miaka 38.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtoto asome la kwanza mpaka la saba ni miaka 7, utakuwa una miaka 40 na kitu. Kwa hiyo mtoto anaanza kukuita babu hata bado hajakusaidia, umeelewa? Kwa hiyo ni mahesabu tu wewe mwenyewe unapiga, unatizama, unaweza kuona namna gani unataka kuenjoy na kizazi chako. Umeelewa vizuri bwana? Ehe, kwa hiyo ukipiga mahesabu hayo ukiona nakidhi haja, basi unaweza ukaamua maamuzi. Alafu kuamua kwenye haya maisha yana baraka yake pia. Umeelewa vizuri, yana baraka yake.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.